By the way, big shout out sana kwa KIREDIO kiukweli, nimpongeze kwanza. Nimeona namna, of course that is meaning of content creator. Hiyo ndio tafasiri ya kuwa content creator. Tafasiri ya kuwa content creator, ukifika kwenye mazingira yoyote unatafuta kitu ambacho wewe utaona kitakutengenezea story. Kafika Nigeria, katutengenezea story ambazo zinaonyesha. Kafika club, one of my favorite video. Kafika club, kasikiliza karibia masaa 2, aangalie ngoma gani zinapigwa za Tanzania. Kakutana na Diamond, kakutana na Jaiva.
Bwana, nipo Nigeria sasa hivi ni usiku na kwenda club kusikiliza ni ngoma ngapi za wabongo zitachezwa. Jamani, nimeingia klabu saa 8 na dakika 16. Tuangalie ngoma ngapi za kibongo zitapigwa hapa. Hiyo sijui ni ngoma ya nani jamani? Hiyo kidogo mnaijua. Sasa huo ah. Bado za bongo zijapigwa, zikipigwa nitawaambia. Hiyo mnaijua hiyo. Eh, za bongo bado. Davido ananguruma kwao huku. Tunaendelea kusubiri. Jamani, wabongo bado hawapigwi, wabongo hawapigwi.
Lagos, Nigeria. Yes, hatukatai wengine kutokupigwa, labda wao labda ni siku mbaya na nini na nini, wamepigwa wawili watapigwa wengine. Lakini tunazungumzia namna tunavyotakiwa sisi kuwa proud na taifa letu. Yes, KIREDIO umefanya vitu vyako lakini na nimeona namna umekutana na nani yule anaitwa Chile, jamaa wa My Darling. Chile nafikiri Chile yule. Mnavyofanya challenge na mshikaji kakuposti kakupeleka. Man, big shout out to my brother. Nani? KIREDIO. Lakini kupata hizo nafasi, don't disrespect wengine. Tusianze kufuatilia uliendaje Nigeria, ulifuata nini. Usiwavunjie heshima watu wengine. Wewe fanya vitu vyako kwa level yako. Nimeona unazungumza mimi na Diamond peke yake ndio watu wa kimataifa, brother. Kwenye nini? Wewe sio msanii. Kwa hiyo nataka uniambie wewe si comedian. Ukitaka kuzungumza tuseme wewe ni wa kimataifa, nenda kachekeshe. Nenda kacheke wote. Ukitaka kuzungumza eti mtu kusafiri kwenda Nigeria, daily Tanzania kuna watu wanasafiri kwenda Ulaya mara ngapi kuanze kujisifu na wewe? Na wao waanze kusema mimi na Diamond peke yake ndo watu wa kimataifa. Mtu kusafiri haimaanishi wewe ni msanii, wewe kimataifa kwenye nini? Just fanya kazi yako my brother. Usiwavunjie watu wengine heshima waonekane labda nchi hii haina watu au. Stay on your zone my brother. Wewe fanya vitu vyako, content creator, create content zako. Tumekupongeza kitu kizuri. Usianze kwanza au kujipa masifa. Ndio hapo vijana mnavyotengeneza mazingira aidha ya kuchukiwa. Kuna wasanii leo wengi ambao wanamheshimu KIREDIO. Hiyo ichukulie kama mfano. Na ndio maana tulimpa mfano hata yule nani alikejeli Simba. Hivi vitu vinaondoa sifa. Wewe unatakiwa kuishi na wasanii wengine wote vizuri. Usianze kuwavunjia heshima wasanii. Haya, wewe umeenda Nigeria. Wewe kusafiri kwenda Nigeria hapa wa kimataifa. Kuwa kimataifa, chekesha Nigeria. Ndio tutasema KIREDIO ni mchekesho wa kimataifa. Wewe kimataifa kwenye nini? Kusafiri. Tanzania watu wangapi kila siku wanasafiri? So just fanya vitu vyako, stay on your zone, tengeneza content zako, mara tumekupongeza, umefanya jambo zuri, unasaidia pia kuonyesha Bongo Flava inavyofuatiliwa nje. Usiwavunjie heshima wasanii wakubwa hapa. Tuna wasanii wakubwa, sasa unasema wasanii wa Tanzania, mimi ndio na Diamond peke yake. Brother, bado una safari ndefu kwenye muziki. Wewe unatakiwa kuonyesha hawa wasanii wewe ni uko nao, wakutumie kwenye content zao pia. Wewe unawahitaji sana wasanii kuliko wasanii kukuhitaji wewe. So usivuke uanze kujisifu, na hivi vitu ndio vinatengenezaga chuki kwa vijana. Unashangaa unaanza kuchukiwa, kanaonekana kana dharau haka. Kwa sababu gani? Maneno tu, mdomo unaponza watu. Fanya kazi yako. Wewe ni content creator, nenda ka create, usianze kuvunjia heshima wasanii. Yaani wewe unasema mimi ni msanii na Diamond peke yake. Wewe umefanya nini kwenye industry? Hebu tuulizane hilo swali. Yaani wewe industry umeifanyia nini?
Ah, tuje labda kwenye industry ya uchekeshaji. Wewe comedian, industry ya comedian umefanya nini? Ukiwa unazungumza hivyo vitu, at least una kitu. Content creator Tanzania tuna, yani inawezekana kwa Afrika Mashariki Tanzania ni taifa la pili kwa kuwa na content creator wengi baada ya Kenya, au hata wanashindana na Kenya. Tanzania ni miongoni mwa taifa ambalo lina content creator wengi. Sasa umefanya nini? Yani kuna watu wanatengeneza content creator, kuna mtu anaitwa Jack Charles. Wewe unamjua Jack Charles yuko Marekani lele. Haya, huyu aseme nini? Yule mshikaji yuko Marekani, anaitwa yuko LA. Anakutana na mastaa Post Malone, anakutana na mastaa TI, anakutana na mastaa wakubwa waigizaji. Huyo tumsemeje? Eh, na unajisifu kwenda Nigeria, Lagos kwa mara moja kwa ndege kwenda kuzindua, kwa sababu Air Tanzania kwenda kuzindua Nigeria, ikachukua watu wapeleke Nigeria kama sehemu ya trip ya kuzindua safari. Unaenda kujisifu na ndugu yangu kwa safari ya bure. Kuna mtu anakaa LA pale Los Angeles, California, yuko pale anakutana na mastaa, ana connection. Yule tumzungumzieje? Yaani yule mshikaji ana connection kuliko hata Diamond na mastaa wa Marekani. Anaitwa Jack Charles, eh? Yes, Jack Charles kama sikosei. Sasa wale ndio sisi tunatakiwa tuwe proud na vijana kama wale. We have to be proud na watu kama wale. Na hazungumzi, hapigi ngenge. Yule mshikaji hajawahi kupiga ngenge kwamba mimi niko kimataifa, hakuna Mtanzania anaweza kanifikia mimi. KIREDIO naenda Lagos siku moja, wewe ni wa kimataifa kuliko Diamond, hadi ni sawa na Diamond. Kuna content creator yuko Marekani, mshikaji anakutana na mastaa, mastaa wote unaowajua wewe, mwamba anakutana nao pale. Hajawahi hata kumdisrespect mtu, kumvunjia heshima. Sasa wale ndio vijana tunawazungumzia. Yaani blaza, umeenda Lagos, ukienda Ulaya tutatukana wote, nchi nzima wataitukana. Hapa ni Lagos, hapa moja ya mataifa majiji machafu. Wao uende Dubai, uende Uingereza, uende Paris, uende New York, Manhattan, tutaishi hapa? Tutaishi? Yaani ndo naangalia, unajaribu kuwaza tu. Hiyo ni mentality ya mastaa, watu maarufu wa nchi yetu. Just see mentality hiyo kitu, mentality. Angalia mentality zao tu, zimejaa umaskini, roho mbaya, yani hazijakaa kama yani watu wenye story. Brother, kuna watu wanasafiri usiku na mchana hapa kwenye nchi na hawazungumzi. Umeenda Lagos kwa safari ya Air Tanzania na tunajua Air Tanzania imekupelekaje. No, bro, kuna watu wanaishi LA, jiji expensive, mkutana na mastaa na wapiga picha. Jack Charles mshikaji Mtanzania hajawahi kujiproud kwamba mimi ndio mtu pekee naishi Marekani, nakutana na mastaa, nafanya hiki nafanya hiki nafanya hiki. Jamaa yuko humble, yuko humble. So vitu vingine utafanya sasa uanze kukosa vitu vingine kwa sababu ya kamdomo. Utakosa vitu vingi, utakosa connection kibao. Tuliza, nenda katengeneze content creator, watu katengeneze content, watu ndio waje wakuzungumzie KIREDIO. Unaona huyu Jack Charles yule ni master. Yaani wewe hutakiwi kuzungumza kabisa swala la kimataifa kabisa. Na tena nilikuwa natafuta namna ya kuja kumpongeza mshikaji brother Jack, unafanya kazi kubwa sana my brother, na kila video yako star yoyote utakayokutana nayo, I'm from Tanzania. You have to be proud my brother. Mi natoka Tanzania, naitwa Jack 1 2 3, nafanya hiki nafanya hiki, unajieleza vizuri. Star anachukua namba yako, anakufollow Instagram, TikTok, wherever, lakini wewe unatengeneza connection. Sasa yule ndio mtu wa kutumia. Wasanii, kama mnataka mtu wa kumtumia ni yule Jack. Kama mnamtaka mtu wa kumtumia kwenye connection, yule Jack. Yule ana connection inawezekana kuliko Mtanzania yoyote ambayo connection za mastaa wa Marekani. Sio KIREDIO unaenda Lagos hapa unakutana na Shile. Je, ungekutana na Wizkid wewe? Ungekutana na Wizkid ingekuwaje? Watu wamekutana na Post Malone, Roddy, wanazungumza naye, wanapiga story, hawazungumzi, hawajisifu. Umekutana na Shile, shuka Chile kale kwa imba My Darling, unajisifu baba. Ukikutana na Davido, Burna Boy, Wizkid, utatutukana nchi nzima. So we have Sisi natakuwa tuwe proud na mtu kama Jack, yule mshikaji content creator. Yaani leo tukikaa hapa tunampongeza yule mwamba. Big shout out my brother, big shout out. Hatujui connection ulipataje, hatujui ulifikafikaje pale, lakini kitu unachokifanya sidhani kama kuna Mtanzania alishawahi kufanya hiki, lakini hatujawahi kumsifu. Hilo ni tatizo, lazima tuwasifie vijana wetu kama hawa. So KIREDIO, chukua mfano, jifunze kwa ule mshikaji. Hii nakupa wewe, nenda kajifunze kwa ule Jack yule, kajifunze kwa Jack namna ya kutengeneza content, namna ya kuacha watu wa kusifu.